Tunaenda saluni mara kwa mara, hasa kina baba, tunaenda tunashia zile mashine za kunyolea, tunaona pale. Hivyo watu wananyoa ndevu, watu wananyoa nywele. Sasa hivi ndo saluni nyingi inakuwa hivyo, na sijajua usafi wake unakuwaje ili kumwepusha mtu asipate maambukizi kama kuna bahati mbaya mtu ameshaambukizwa huko na vitu kama hivyo. Natamani sasa utuambie pia hapo hiyo imekaaje ili tuepuke sasa kuendelea kufanya nini kueneza virusi vya ukimwi.
Haya, asante kwa maswali mazuri. Najua haya maswali pia umegusa watu wengi walikuwa na hayo maswali. Kwenye swala la saluni, ni kweli najua hii ni dhama ambayo ipo akilini mwetu sana kwamba saluni kushare vitu na nini inaweza kuambukiza HIV. Ni kweli kwa sababu kile ni kitu chenye ncha kali, lakini tunasema yule mdudu ambaye ni VVU, kirusi hakiwezi kuishi kwa muda mrefu nje ya mwili. Kwa hiyo hatari inakuwa pale tu ambapo mtu hapo kwa hapo ametoka kwa mtu mwenye maambukizi na hapo hapo inaenda kwa mtu mwingine ambaye hana maambukizi. Lakini as long as kile mashine ikikaa kwenye hewa, hata isipofanywa sterilization, ikikaa kwenye hewa, yule mdudu hawezi kusurvive muda mrefu akiwa kwenye hewa tu. Kwa hiyo hatari sio kubwa kama tulionayo akilini mwetu yani. Tunashauri sasa kwa watu wenye masaluni na nini, mashine yako kama hauna ile chombo cha kusterilize, kiache kwenye hewa basi zaidi ya dakika 5 mpaka 10. Ina maana ukiwa na mashine mbili tofauti, tunashauri kwamba huyu ukimnyolea na mashine ya kwanza, unavonyoa mtu mwingine tumia mashine tofauti ili uipe ile mashine ya kwanza muda wa kukaa kwenye hewa bila kumgusa mtu mwingine kwanza.